Kwa hiyo tumeona hayo yote. Leo tunaingia kwamba upole wa rohoni. Sasa andika. Upole tusichanganye na ukimya. Andika tu hivyo, utapata maana kamili. Napozungumza upole wa rohoni, neno hilo upole tusichanganye na nini? Na ukimya. Kwani ukimya unaonekana kwa nje, bali upole unaanzia ndani ya moyo. Kwani ukimya unaonekana kwa nje, upole unaanzia ndani ya moyo. Utaniuliza, hivi maana ya upole na ukimya ni nini? Mbona mimi sielewi? Nitakufundisha na utajua. Sema amen.
Amen.
Mathayo hiyo 11 mstari ule wa 29 ndio tunaona pale Yesu anazungumza kwamba mjifunze kwangu, maana mimi ni nini? Ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo kumbe upole hauko nje, upole uko ndani. Upole ukiwa ndani, hata likitokea likitu liko hivi, hawezi ukaleta mvurugo. Sema mvurugo. Kuna siku niliwauliza, ni nani anatamani maadui waongezeke? Tukanyosha mikono. Nilikuwa nina maana kumtafuta mtu aliye mpole wa rohoni. Kwa nini? Ukiwa mpole wa rohoni, hata jambo gani liinuke namna gani, utakuwa tu kwa ile hali iliyoko wapi? Ndani. Lakini ukimya, ndio maana kutofautishia ukimya na upole ni tofauti. Ukimya uko nje, kama ndani hiyo hali ya upole haipo, kinachotokea ni hivi: huyu unayemwona mkimya, mstaarabu, yani jamani, haleluya, haleluya, siku yakimfika hapa anasema anaropoka. Ndio hapo tunamuona nje kwamba ndivyo ulivyo. Sio mimi neno leo ndio naambia ukweli mjue kwamba upole wa ndani, upole ni ndani, ukimya ni nje. Huyu mtu anayejifanya mkimya sana, anakuchunguza, anakuangalia, anakutathmini, anavuta picha. Siku likimfika hapa, yeye anasemaga limenifika hapa, nimeona siwezi. Anasema. Ndio maana nikaona nikutofautishie kwa habari ya nini? Ya upole na nini? Na ukimya. Maana upole huanzia rohoni, ukimya hupo nje ya mwili. Shalom. Haleluya. Yesu alikuwa mpole, na ndio maana yote aliyotokea yeye alisema ni mpole wa moyo na mnyenyekevu. Yote aliyotokea wanapiga kofi la huku, anasema lingine hili hapa umesahau. Anapiga na la huku, wanapiga, wanampiga. Yuko pale anapigwa na mijeledi inatoka na nyama. Wa! Mjeledi unaporudi hivi unatoka na nyama. Nyama inatoka. Lakini hajasema kitu, wala hajakufuru, wala hajatukana. Yeye ni mpole wa moyo. Jifunze kwake katika jina la Yesu. Nasema jifunze kwake katika jina la Yesu. Unasemaje mwana wa Mungu? Uwe mpole wa moyoni. Ndio maana nakufundisha kwa habari ya upole. Ukiwa mpole utayajua mengi, utayavuna mengi na hautasumbuliwa. Kwa nini? Kwa sababu ni mpole wa moyoni. Halo? Halo? Tunaendelea na ujumbe wetu wa kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu. Naomba tuelewane. Haleluya wana wa Mungu. Sasa andika. Andika hapa ili tuende kwenye maandiko sasa. Tukitoka hapo ndio maandiko moja kwa moja. Upole ni hali ya kuwa na unyenyekevu wa kutoka ndani. Upole ni hali ya kuwa na unyenyekevu wa kutoka ndani. Ni kutambua kuwa Mungu anayepigana vita vyetu. Hivyo sisi hatupaswi kuwa wagomvi wala wenye visasi, bali wenye Kuachilia na msamaha. Narudia, wewe unayeandika, sema amina. Uandikage haraka sasa. Upole ni hali ya kuwa na unyenyekevu wa kutoka ndani. Upole ni hali ya kuwa na unyenyekevu wa kutoka ndani. Ni kutambua kuwa Mungu anayepigana vita vyetu. Ni kutambua kuwa Mungu anayepigana vita vyetu, si ndio eh? Hivyo andika hivyo, sisi hatupaswi kuwa wagomvi wala wenye visasi. Hivyo sisi hatupaswi kuwa wagomvi wala wenye visasi, bali wenye kuachilia na msamaha. Haleluya! Bali wenye kuachilia na msamaha. Andika tena hapo hapo mbele yake, weka nukta, andika. Badala ya kutafuta kushindana, badala hapo hapo endelea. Yani kile umesha tu Mungu. Natamani uandike vizuri ili ukajisomee nyumbani, sawa? Ni kutambua kuwa Mungu anayepigana vita vyetu. Hivyo sisi hatupaswi kuwa wagomvi wala wenye visasi, bali wenye kuachilia na msamaha. Bali wenye kuachilia na msamaha. Ndio tunaendelea mbele, si ndio? Ukishamaliza utaniambia umemaliza. Andika, badala ya kutafuta kushindana, badala ya kutafuta kushindana, upole unatafuta kimbilio. Badala ya kutafuta kushindana, upole unatafuta kimbilio chini ya ngome. Badala ya kutafuta kushindana, upole unatafuta kimbilio chini ya ngome imara, Yesu Kristo. Badala ya kutafuta kushindana, upole unatafuta kimbilio chini ya ngome imara, Yesu Kristo. Zaburi 60:12, ili tuingie kwenye kipengele chetu. Zaburi 60 kumi na ngapi, wana wa Mungu? 12. Zaburi 60:12. Je, umepaona hapo? Anasema, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu.
Amina.
Kwa kusema hivi, anatafutwa mtu mwenye upole wa moyo. Ndio maana anasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Hiyo ni Zaburi. Sasa naomba tuende kwenye kipengele maalum kwa habari ya upole wa moyo. Hayo nilikuwa nakupa mafafanuzi. Sema amen.
Amen.
Hayo yalikuwa mafafanuzi. Upole wa moyoni, Wagalatia 6 Mstari wa kwanza ndio tunaanza kuwa na maandiko. Sema amen.
Amina.
Shalom, shalom. Wagalatia 6 mstari wa kwanza anasemaje? Anasema hivi: ndugu zangu, mtu akigafirika katika kosa lolote, ninyi mlio wa rohoni mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Manake hapa anayetafutwa ni yule mwenye roho ya upole.
Amina.
Anasema mtu yeyote akigafirika kwa neno lolote, ninyi mlioko rohoni mrejezeni kwa upole wa rohoni. Manake kama mama amegafirika kwa jambo fulani, ninyi mlioko rohoni mrejezeni kwa upole. Mama, iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi, anakuwa sawa. Na haya yote yanamtafuta mtu mwenye upole wa wapi? Wa rohoni. Kwa nini? Kwa sababu mbele anasema hivi, ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Kwenye kujaribiwa wewe mwenyewe ndio pale tunarudi kwamba kuna ukimya na upole wa rohoni. Je, wewe ni mpole wa roho? Tasikia, mimi nikisikia tunalivusha halikai. Uwe mpole wa rohoni. Sema amen.
Amen.
Wote tuseme amen.
Amen.
Sasa angalia kitabu cha Yakobo 3:17. Yakobo 3:17. Yakobo 3:17. Na ninamshukuru Mungu ujumbe huu ametupatia kwa mwafaka kwa kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu. Sema amen.
Amen.
Ametupatia ujumbe huu kwa mwafaka na kuomba uwe mpole.
Amina.
Na ninakwambia katika maombi ya mwezi mzima haya utayasikia mengi. Oh, hausemi amina. Nasema kweli, utayasikia mengi, lakini wewe kaa kimya. Huwezi, mchungaji, kuna hiki na hiki, utasaidiwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kweli mwingine hawezi. Yaani kikaa kifuani anaona linamhangaisha, anatafuta pa kulitua. Huwezi. Fanya ninachokuambia.
Amen.
Utamuona Mungu. Sema amen.
Amen.
Angalia kitabu cha Yakobo 3:17. Ninazungumza kwa habari ya upole wa moyoni. Sema amina. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Nani ameelewa hapo? Ukianzia ule mstari wa 13, labda tuanzie hapo tutafika. Anasema, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Maana ndio upole wa moyoni, upole ambao umekonektiwa na Mungu direct.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Lakini mkiwa na wivu, sema wivu,
Wivu.
wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli.
Amina.
Aya.
Amen.
Msiseme uongo juu ya kweli.
Amina.
Kama kweli iwe kweli, kama sio basi sio.
Amen.
Lakini kama kweli unatafuta uongo upake rangi kwenye ukweli, haiwezekani.
Amen.
Ndio maana nasema, lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo kwenye kweli.
Amina.
Unasemaje?
Amen.
Mtu anajisifu kufanya mambo ya uongo. Yaani vile akiongea uongo anajisifu, hapa Nimekubalika. Mimi lwangu nisemage ukweli. Leo nisiseme maana nyinyi wenyewe mnanijua. Sema amen. Leo nisiseme. Kabisa. Siwezi nikaona kitu cha kweli alafu nikaanza kupindisha, unajua nini?
Amen.
Hakuna cha unajua. Hapa ni pasu pasu.
Amen.
Tumalizane.
Amina.
Pasu kwa pasu. Tumalizane. Kwa sababu ukianza kupindisha unampoteza mtu, unamuua mtu.
Amina.
Unatengeneza kaburi lake hapa. Sema kweli, mama kuwa mkweli. Ukiona ameleta fujo mtu, hapa. Nawe nakupenda, uko vizuri kwa kweli.
Amina.
Huo unajichaniaga live.
Amen.
Hiyo ndio roho ya baba. Sema amen. Yaani akiona tu anakwambia hapa bwana. Safi, piga makofi mengi.
Amen.
Ndio natamani wana wa Shalom wawe hivyo.
Amina.
Wawe ni watu tofauti na wengine. Mtu akikanyaga malango ajue haya ni malango ya kweli inayosababisha watu wawe huru.
Amen. Amina. Amen.
Sisemi vibaya. Sehemu nyingine tunaongea uongo kawaida, tunafanya mambo ya nini na tunaingia kanisani na tunaongea uongo tukiwa kanisani. Mimi si nimetembea na nimeyaona. Kwa hiyo acha nikwambie ukweli. Yaani ushangaa kama mtu kaongo kuja kufanya tafiti, uongo umetokana kwenye ngazi ya juu kwa baba au mama. Nakwambia ukweli. Sija kusema mchungaji, nakwambia ukweli. Yaani baba ni mwongo mwongo na watoto wamepewa roho ya uongo. Kwa sababu kama baba alivyo ndivyo walivyo watoto wake.
Amina.
Mwambie mwenzako hapa ni mlango wa kweli.
Hapa ni mlango wa ukweli.
Na wewe sema kweli.
Na mimi nasema kweli.
Unasemaje mwana wa Mungu?
Amen.
Na mtu aliyebeba moyo wa kweli akiona mahali ameongopewa, huyo ndio anawaka. Hujaelewa? Yaani kama umebeba moyoni ukweli na ukauzungumza ukweli, alafu kuna maneno yakaanza kuzunguka ya uongo, hapo hamtaelewana. Atataka kunyosha ukweli ule ule.
Amen.
Hataki kupindisha. Lazima kweli ionekane kweli.
Amina.
Yesu anasema kama kweli na iwe kweli.
Amen.
Maneno mengi yanatoka kwa shetani. Kama ndio iwe ndio, kama hapana iwe hapana.
Amina. Amen. Amina.
Yaani mtu amezungumza kweli unataka azunguke kusema uongo. Inatokea wapi? Sema hapa ni kweli.
Haipo. Hapa ni kweli tu.
Na nakufundisha kupitia maandiko ili ujue haya mambo yalivyo. Saizi dunia ya leo ukizungumza uongo ndio wanakupamba, kichwa kinakuwa kikubwa. Mashabiki wanatokea wengi.
Amina.
Yaani wanatokea mashariki, magharibi, mashabiki, kichwa wanakufanya ikiwe hivi. Na unasema ndio ndio. Unapotea, wanakuua hao.
Amina.
Miluzi mingi inapoteza mbwa.
Amina.
Halo? Neno la Mungu linasema miluzi mingi inapoteza mbwa.
Amina.
Huyo atapiga kelele yeye unapotea. Tulia wewe mwenyewe, chambua hili nilofanya kweli. Hii sio kweli.
Amen.
Haya. Watatafuta mbinu za kumuua msema kweli. Bwana anamtetea. Nasema Bwana anamtetea. Na hapa hafi mtu.
Amina.
Hukunielewa nilichosema? Naona Bwana ananiambia waganga wameshindwa. Kwa saizi katika ulimwengu wa leo wanapiga saluti. Siwaoni, lakini nikipita najua mapepo yananipisha, yanapiga saluti.
Amen.
Wanalitafuta jina kwa waganga wa kienyeji halionekani.
Amen. Amina.
Wakitaja jina la Tito wanapigwa baruti. Haleluya, na iwe kwako katika jina la Yesu. Iwe kwako. Yeyote anayetaja jina lako kwenye madhabahu za kichawi wasambaratike.
Amen.
Nasema wasambaratike.
Amen.
Na maombi haya yatawafyeka wengi.
Amina na iwe hivyo.
Nakwambia ukweli, yatawafyeka wengi, watatafunwa wengi, watamalizwa wengi. Funga tu kwa uaminifu, utamuona Mungu.
Amen.
Halo. Hey. Saizi mimi nimefika hatua ya kumruhusu mchawi azoe nyayo zangu. Tena nakanyaga. Nakanyaga hivi apite, asambaze, azoe, apeleke kwa mganga. Niko tayari. Why? Najiamini.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Usiogope, wakizoa wewe ndio mmiliki. Zinaenda kule zinawafyeka. Nampenda Yesu.
Amen.
Kwa hiyo tunasema, lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu Wala msiseme uongo juu ya nini? Juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Yaani kupitisha uongo hivi hivi. Yaani ukweli umesema wewe una Biblia inasema hekima hiyo haitoki juu. Hiyo hekima inatoka wapi? Duniani na wanadamu na shetani wao.
Amen.
Kuanzia leo uwe mkweli.
Amina.
Haleluya. Nasema tena, kuanzia leo uwe simamia kweli, utakutana na Mungu.
Niwe mkweli.
Haya. Anasema maana hapo palipo na wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Unasemaje? Hekima inayotoka juu kwanza ni safi, na hekima iliyo safi ni ile ya kusema kweli peke yake. Kama inasema uongo, inasema uongo ni wa duniani na wanadamu na shetani. Lakini kweli inayotoka juu na ambayo ni hekima inayotoka juu, hiyo ni safi. Nipo kwenye ujumbe unaosema upole wa moyoni. Sema amen. Mathayo 5:5. Mathayo 5:5. Na mimi Mungu aniweke, nitasema kweli mpaka kufa. Nasema ukweli na watu watabadilika waijue kweli. Sitakubali. Sitakubali. Soma hiyo mwana wa Mungu. Heri wenye upole, maana hao watairisi nchi. Ukitaka kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu, uwe mpole wa moyoni. Unasemaje?
Amina.
Ukitaka kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu, uwe mpole wa moyoni. Ukiwa mpole wa moyoni, Biblia inasema utairisi nchi. Na iwe kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Hapo haina haja kueleza sana, maana ni maandiko yanayojieleza. Zaburi, no, Mhubiri 10:4, tuanzie hapo. Mhubiri 10:4. Mhubiri 10:4. Anasema roho yake mtawala ikiinuka kinyume chako, usiondoke mara mahali pako ulipo, kwa maana roho ya upole hutuliza machukizo yaliyo makubwa. Ndio hapo ninapokuambia sasa. Anasema kwa maana moyo, roho ya mtawala, si ndio? Roho yake mtawala ikiinuka kinyume chako, mtu yoyote anayetawala akiinuka kinyume chako, anasema usiwe mwepesi wa kuondoka mahali hapo.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu yake ni hapa. Anasema kwa maana roho ya upole hutuliza machukizo yaliyo mabaya na makubwa zaidi. Halo? Nasinzia? Huyo. Hey. Ah. Naona jicho liko hivi, wewe unasoma kweli hapa na mimi? Okay, sawa. Sema amina. Mtu yoyote anayetawala, iwe kwenye familia, iwe kwa ndugu, iwe usiwe mwepesi. Biblia inasema usiwe mwepesi. Kwa nini? Kwa sababu roho ya upole ina uwezo wa kugeuza mambo yaliyo mabaya na makubwa. Kwa hiyo hata hiyo usiwe mwepesi kuondoka, maana yake usiwe mwepesi kusema. Usiwe mwepesi kurudisha neno kwa neno. Tulia, roho ya upole inafanyaje? Inageuza mambo yaliyo makubwa na mabaya. Ukiangalia kitabu cha Mithali sura ile ya 15:1, unaona kitu kizuri pale. Andika. Mithali 15:1. Anasema hivi, sikiliza kwa makini. Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu.
Jibu, jawabu ni jibu, jibu la upole hugeuza hasira. Manake mtu amekuja, wewe, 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 kaa kimya. Sema amen. Mtu amekuja amekuchokoza kwa maneno, jawabu la upole linageuza nini?
Hasira.
Shangaa naongea hapo, anasema utaona. Tutaona atakachokufanyia. Yaani wewe leo nilipanga nikukate makofi. Yale makofi hayapo. Kwa nini? Jawabu la upole hugeuza.
Hasira.
Wewe ukisema nyumbani wewe unafanyaje? Ah, bwana wewe tumekuzoea. Wewe kila siku kuongea wewe tu. Ah, jawabu la upole hugeuza hasira. Halo?
Amen.
Sio kama mnaelewa.
Amen.
Wangapi wapole hata kwa waume zao? Yaani kwamba mume amesema haina shida yeye. Wangapi? Nasikia bwana wewe bwana vitu vingine bwana. Yaani hapo ameshapembua, amesema vingine vya kukaa kweli upole, vingine sio vya upole. Kama nini niambie? Umemfumania? Utasikia yeye kila siku anaacha 2000 mezani. Ndio nikae kimya. Kaa kimya. Ukilivurumbua hapo ndio anasema kuchochea ghadhabu. Haya. Sema amina.
Amen.
Kwa shangaa ghafla anajifanya kupita jikoni umebandika maji, anayatengua tu kistyle hapo anajifanya anapita anakumwagikia maji. Nini umechochea ghadhabu, hasira. Kwa hiyo anasema hivi, jawabu la upole, jibu la upole hugeuza hasira. Maana kama mtu alikuwa na hasira kali, ukiwa mpole, vuta picha. Mbwa mgeni akitokea kule, kama au wewe umetokea kule, alafu yeye yuko nyumbani huyo mbwa, sema amen. Anakuaga ana hasira sana kwa sababu ni mgeni. Anakuja anakubwekea, anakubwekea. Ukijifanya na wewe machachari, anasema ah, wale wale. Nilikuwa namshtua tu tuone. Sasa ngoja sasa. Lakini ukiwa mpole, anasema huyu mstaarabu huyu, haina shida. Anajua huyu ni ndugu yetu, hata kama mimi simjui, lakini huyu anaelewana na watu wa ndani. Unajua wanyama nao wanaelewana. Wewe jifanye tu mpole. Nenda tu mpole. Unajifanya unainama chini. Anasema ehe. Anakuja anakurukia sharp. Anakung'ata. Kwa nini? Kwa sababu na wewe umejibu. Kwanza jawabu la upole hugeuza hasira. Mbwa ni mkali, ana hasira. Kuwa mpole. Ukiwa mpole, hasira zote zinanyoya. Kwa sababu anafanya hayo ili wewe aone unafanyaje. Na ndio maana hata simba, sema amen. Simba mwenyewe anza kaza kunguruma, anakoroma anakoroma akikuona wewe. Lakini akikuona ni mtu umetulia tu hivi. Utashangaa ile ngurumo zake anazishusha, alafu anaondoka anakuangalia. Yaani nakwambia ukweli. Sasa imagine wanyama wanaelewa fumbo hili, wewe mwanadamu si ndio uelewe zaidi?
Amen.
Manake jawabu la upole hugeuza hasira.
Amina.
Eh? Simba akiona tayari umeanza hivi anasema hii mboga leo sijala siku tatu, unatetemeka. Sema huyu alikuwa na shida na mimi. Lakini ukikaa tu kimya namna hii, wewe muangalie tu hivi, yeye mwenyewe ataondoka. Mnyama yoyote duniani Mungu ametupatia hiyo mamlaka na amri kwa ajili ya hao kuwatawala. Mnyama yoyote ukiangaliana naye hivi ana kwa ana, hafanyi jambo lolote kwako. Geuka hivi, huna hiki, anakuja anang'oa hivi. Nakwambia ukweli. Lakini wewe kitokea tu muangalie tu hivi. Muangalie tu hivi. Taona.
Hata nyoka anamwangalia hivyo.
Yeyote. Kwa nini? Kwa sababu mamlaka yako iko kwenye macho, macho yako yana moto.
Amen.
Hata kama pressure hizi pressure ndio ule ukimya wa nje, lakini ukiwa mpole ndani kuna maongezi na mawasiliano katika ulimwengu wa roho, wanyama na mwanadamu, kuna mawasiliano kamili.
Amen.
Ukiwa mpole wa ndani, yule mnyama anaelewa ndani, haelewi mtu wa nje, anaelewa ndani. Kuna mawasiliano ndani.
Nakwambia ukweli. Mnyama yoyote yeye connection yake iko ndani. Kwa ndani kama umetulia, hata yeye yani automatic. Ndio maana angalia kitu chochote ukiwa hauna shida nacho, na wewe hakina shida na wewe. Hiyo ndio uelewe leo. Lakini ndani ukizamiria kufanya kitu, na yeye anajihami. Tinding, tinding. Huo ndio ukweli. Kwa nini? Kwa sababu wana mawasiliano ndani. Pole wa moyoni, sema amen.
Amen.
Hai. Mwanadamu. Kwa hiyo anasema hivyo kwamba jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Manake wewe haipaswi kutamka neno kwa neno. Acha mambo yapite. Sema amina na ubarikiwe. Zaburi 25:9. Zaburi 25:9. Wenye upole, no, mwenye upole atawaongoza, tusikilize, katika hukumu. Mwenye upole atawafundisha njia yake. Mwenye upole atawaongoza katika hukumu. Manake hapo kianzia huko juu anamzungumza Mungu, ndipo anafika anasema huyu ndio mwenye upole. Kwa hiyo huyu mwenye upole atawaongoza katika hukumu. Anaongoza watu gani? Ukianzia huko juu, sio wakaidi, sio wenye jeuri, sio wenye kiburi. Anawaongoza pia watu wengine wapole kama alivyo yeye. Atawaongoza kwenye hukumu. Baada ya hapo anasema kwamba atawaonesha njia yake. Ninapozungumza hukumu, kuna watu wanashindwa kuelewa, wanajua hukumu ndio ile kwamba mtu anahukumiwa labda akifa. Hukumu ni sehemu ambayo kwamba, sijui nizungumzaje unielewe. Tunapozungumza atawaongoza kwenye hukumu, iko hivi. Biblia inasema kwa habari ya kitabu cha Samueli, anasema ukimkosea mwanadamu, Mungu atawahukumu kati yenu nyinyi wawili. Manake Mungu atakuja kuleta usawa ili kujua mwenye kosa ni nani. Anasema tena, je, ukimkosea Mungu ni nani atakaye kusaidia? Maana ni nani atakaye kuhukumu, yani kukuja kukusaidia mbele za Mungu ukimkosea Mungu? Jibu linakuja. Kwa anasema huyo Mungu mwenye upole atawaongoza kwenye hukumu. Kwa ukiona hukumu msije ukasema hukumu ni labda ni kunyongwa. Hiyo ni sehemu ambayo Mungu anataka kuvusha au kukuambia Bwana umefanya hiki, hiki, fanya hivyo. Ni sehemu ya mapatano au makubaliano.
Amen.
Sema amen. Na ndio maana unapoenda sasa tatizo hukumu ya dunia imeleta kidogo mvurugo. Ndio maana ameenda kuhukumiwa kunyonga, kwa hiyo hiyo kunyongwa. Kwa hiyo hiyo imewaharibu watu wengi wa dunia. Hawajaelewa. Nyinyi kauli yenu asilimia kubwa ambao mnasikiaga amehukumiwa kunyongwa. Huwa mnasikia kuna hukumu ambayo imetokea labda iko sawa. Asilimia kubwa amesema amehukumiwa kunyongwa. Lakini leo nataka nikubadilishie, hukumu ya Mungu haiko hivyo. Naposema atawaongoza katika hukumu, maana yake yeye ndio atakuwa muamuzi.
Amina.
Ukiwa mpole wa nini? Wa moyo.
Pamoja.
Haleluya.
Amen.
Sio kama umenielewa hapo.
Amina.
Zaburi, tulikuwa Zaburi ya ngapi?
25:9.
25:9. Haya, Zaburi ya 37. Mstari wa kwanza hadi wa 16. Ndio hapa utaelewa vizuri. Sema amina.
Amen.
30 na ngapi?
37.
Mstari wa kwanza anasema hivi: usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao batili, maana kama majani watakatika mara.
36.
My God, piga makofi kwanza hapo kabla sijaendelea. Anasema usiwakasirikie watenda mabaya wala usiwahusudu. Kwa nini? Anasema kama majani watakauka mara. Yani mara, yani dakika watakauka. Kwa nini? Kwa sababu wale hawana ulinzi wa Mungu.
Amen.
Wala usiwakasirikie, waache wafanye.
Amen.
Watakauka mara kama majani.
Amen.
Kwa hiyo usione anatamba, ana miaka miwili mitatu ya kutamba. Baada ya hapo tulikuwa naye parapanda talia parapanda, yani vinanda vinatokea huyu parapanda na huyu lakini alikuwa ni mwizi kweli kweli, alikuwa ni jambazi kweli kweli, alikuwa ni mlevi kweli kweli, alikuwa ni mzinzi kweli kweli, alikuwa ni kahaba kweli kweli, alikuwa masengenyo kweli kweli. Parapanda parapanda, watakauka mara. Kwa hiyo usione labda ana relax anaishi. Sema huyo ni kwa neema na rehema zake, lakini akikasirika mara hata
Kauka.
ndio neno linasema hapo. Sema amina.
Amen.
Maana kama majani watakauka mara, kama miche mibichi watanyauka. Umtumaini Bwana ukatende mema wewe sasa, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja ya moyo wako. Nawe anasema nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja. Ni wapi pa kujifurahisha kwa Bwana? Ukipigwa jiwe la uso nyumbani, kimbilia kwa Bwana, ukajifurahishe kwa Bwana, akupatie haja ya moyo wako.
Amen. Amina. Amen.
Umepigwa nani jiwe la uso, umekaa nyumbani umelala, anasema okay, huyu tutamshambulia mpaka afe. Stefano aliganda pale pale, wakamshambulia mpaka akafa.
Mm.
Hujaelewa.
Amina.
Stefano alipigwa mawe kweli, wewe unapigwa mawe ya maneno.
Mm.
Masikini huyo, ana nini?
Mm.
Hana lolote, mganga njaa tu.
Haya.
Si umeona? Saizi hata akitembea anapepesuka, upepo wenyewe unampuliza. Unajua duniani kuna maneno, hata kama na ubonge ulionao huo, wakianza kukunyamba na kweli, na ukijitazama utaona kama unapepesuka na upepo hivi. Nakwambia ukweli uelewe. Wakikuchambua afu kakaa ukasikiliza wanavyonichambua, unajikuta kama kepesi, kama kakaratasi hivi. Yaani huna stamina tena. Hey, sio mimi, nimejua. Anasemaje Yesu kwenye kitabu cha Wafilipi? Anasema hivi,
Mm.
sio upendo wake kwetu sisi tu, ila na mateso kwa ajili yake. Kwa hiyo kumbe hata mateso unayopitia ya kusemwa, ya kutukanwa, ya kufedheshwa, ya kudhihakiwa ni kwa ajili yake.
Amina. Mm.
Sio kwa ajili yetu, kwa ajili yake.
Amina.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Wanakaa hapa wanaanza kusema, afu ghafla unatokea. Umemwona? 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 Check, muone. Yaani na mama alikuwa kucha. Basi ukipita hivi, yaani unajiona kama sijui umekosea kosea. Yaani unaweza kuanza kujigonga gonga hata kutembea. Unaanza kujigonga. Yaani viungo vyote vinaishiwa nguvu. Sijui kama ushawahi kusema wewe. Ulishawahi? Kibaya zaidi wale wanaokusema ndio uliowasaidia. Umewapatia labda kamchele. Umewapatia labda hivi. Hata ule mchele alijipendekeza, kwani mimi nilitaka? Alisema alijua mimi sina. Alijipendekeza tu kuleta. Mimi sikumuomba. Aliona mimi maskini. Hata kunyambua wewe. Ai. Nani ashaikoroga mlenda? Nani ashaikoroga mlenda? Sijui niseme mkunungu. Mkunungu wangapi wanajua? Mkunungu. Na ule nao ni mlenda pia. Unaukoroga hivi. Ukiuinua hivi unanyendemka vile vile. Watakukoroga hivi. Utakorogeka kwenye chungu. Unaweza kuona kama ni masiala, nakwambia ukweli.
Amen.
Watakukoroga. Na kibaya wengine wanaongeaga ili usikie.
Mm.
Kama uko chumba cha pili, ndani kuna singboard, sema amina. Nakwambia shoga yangu ili usikie. Chumba cha pili. Kalijifanya kutoka na kufanya hivi ili usikie. Kwani si muongee? Nakwambia shoga yangu. Si uongee taratibu. Kwa kumpayuko ule ili wewe usikie. Shinda hiyo katika jina la Yesu.
Amen.
Uwe mpole wa moyo katika jina la Yesu.
Amen.
Utaishinda katika jina la Yesu.
Amen.
Unasemaje mwana wa Mungu?
Amina.
Mimi nakufundisha wewe ukawafundishe maelfu ya watu.
Amina.
Waambie hapana katika hili wewe relax. Relax.
Amina.
Mapendo unasemaje? Ulikuwa unanisema? Ulikuwa unasinzia, njoo hapa. Njoo hapa kwenye hizi tenzi, ndio kuona hapo ukikuona. Mimi hapa natembea tembea na kukanda kofi. Sisinzie. Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Haya, hebu tumalize. Tumalize hapo. Tulikuwa kwenye kipengele gani? Anasema nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja ya moyo wako. Umkabidhi Bwana njia zako, pia umtumaini, naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri, kama asubuhi. Yani haleluya. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngoje. Ayayayayayaya. Ukae, uwe mpole, ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi, manake subira. Usimkasirikie yeye afanikiwae katika njia yake, wala mtu afanyaye hila usimkasirikie.
Amina.
Filipo mjanja analia huko, anaangalia huko. Mama anakuja aje. Halo?
Amen.
Anasema usimkasirikie yeye afanyaye hila. Manake mtu anayefanya hila kwako usimkasirikie, wewe kaa kimya.
Amen.
Ni wengi wanaofanya hila kwenu, najua. Wengi sana. Lakini wewe kaa
Kimya.
uwe mpole wa moyo. Naamini utakapoingia kuomba hapo utasema hakika Mungu kweli, naomba saizi unipe upole wa moyoni. Sema amina.
Amen.
Ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Ukikasirika hapo usipokuwa mpole wa moyo. Maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojeao Bwana ndio watakaoirithi nchi. Maana bado kitambo kidogo, asiye haki hata kuwepo. Utapaangalia mahali pake wala hapata kuwepo. Hebu angalia, maana bado kitambo kidogo, asiye haki hata kuwapo. Utapaangalia mahali pake wala hapata kuwapo.
Amina.
Tenda mabaya, mtenda mwache atende mabaya.
Mabaya.
Biblia inasema bado kitambo kidogo hata kuwepo. Utapaangalia mahala pake wala hapata kuwepo. Hebu niambie saizi, anza kuchungulia alikuwa anakaa wapi. Saizi nenda kamwangalie mtenda mabaya popote anapokaa. Sema amina.
Amen.
Mwangalie mtenda mabaya popote anapo.
Napokaa.
Alafu ukimwangalia mwache. Usikasirike kwa ajili yake. Usifanye ghasia kwa ajili yake. Mwache. Kwa nini anasema bado kitambo kidogo? Huyo mtenda mabaya atafutwa na mahali pake hapataonekana tena. Acha wakuseme bado kitambo kidogo.
Amen.
Haleluya. Acha wakutukane bado kitambo,
Kidogo.
hataonekana tena na mahali pake hapata kuwepo tena.
Amina.
Wanakujadili kwa siri. Nakwambia. Aya, acha. Bado kitambo kidogo. Maana bado kitambo kidogo, asiye haki hata kuwapo. Utapangalia mahali pake wala hapata kuwapo.
Bali wenye upole watairisi nchi. Kairisi nchi katika jina la Yesu. Bali wenye upole watairisi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani. Pokea amani. Nasema pokea amani. Mahali hapa ni shalom, manake amani. Pokea amani.
Amen.
Bali wenye upole watairisi nchi. Tena nasema watajifurahisha kwa wingi wa amani. Amani itawale moyoni mwako katika jina la Yesu. Hata wanapoinuka amani ije kwa wingi, ikufunike kwa wingi. Yaani hata yale yanayokuja kwako, hata yakisikiwa kwako, amani iwe kubwa kuliko yale. Hata kama yanachoma moyo, amani iwe kubwa kuliko yale. Haleluya, haleluya. Anasema watajifurahisha kwa amani ya moyo. Tumalize hapo, tulisema 16. Anasema asiye haki huinua mabaya juu ya mwenye asiye haki huinua mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno. Hebu tuseme wote, asiye haki huinua mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno yake.
Asiye haki huinua mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno yake.
Umeelewa maana yake? Nani ameelewa? Asiye haki huinua mabaya kwa mwenye haki. Nani ameelewa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwamba anainua mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno. Ni kwamba anamzulia kitu ambacho hakipo.
Piga makofi hapo hapo tu, piga makofi. Yaani hapo hapo tu ushafanya vizuri. Maana najua hata unakwenda unafanya vizuri zaidi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ukiona vita yako na mtu hata akiwa wa kanisani, chunguza njia zake. Huenda yeye hana haki. Huenda yeye ni mtenda mabaya. Kwa hiyo anakusagia meno wewe mwenye haki. Anakuchukia wewe mwenye haki. Wewe endelea kumtafuta Mungu na uso wake utamuona. Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine kanisani humu humu atatokea mtu atakusema. Sasa ukichunguza yeye na wewe, nakuja kuona kwamba hapana. Maanake kuna kati yenu kuna giza mmoja wapo. Biblia inasema giza haiwezi kukaa na nini? Na nuru. Maanake kama giza likiwepo, nuru ikifika hapo, giza. Hapa likiwa giza, tukiwasha tu hapo, giza litakimbia. Hamna kazi kaoni hapo. Haleluya. Sijui umeelewa?
Amen.
Kwa hiyo nakuombea mwana wa Mungu. Filipo, sio muda makofi anakuhusu. Sitaki kelele hapa. Amen.
Amen.
Kwa hiyo anasema asiye haki huinua mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno yake.
Amina.
Acha wakusagie meno kwa sababu hawana haki. Acha wakutafune tafune kwa sababu hawana haki.
Amen.
Wewe mwenye haki, relax.
Amen.
Tena hata usimfikirie kichwani, usimweke moyoni, wala hata usijibu neno lolote.
Amina.
Ukijibu unampa kichwa. Wewe umepewa neema ya kumuongoza hata yeye. Kwa hiyo ukijibu unampa kichwa. Kwa sababu mwenye haki anawaongoza wasio haki.
Amina.
Unasemaje mwana wa Mungu? Kwa hiyo ukiona anakusema mwambie asante sana kwa kunipaka mafuta, maana watakatifu mafuta yetu ni mabaya. Maana mabaya tunapozuliwa, tunapotafuniwa meno, sisi hayo ndio mafuta yetu. Yaani hapo ndio unang'alishwa, hapo ndio unafahamishwa. Yaani wanakufahamisha, wanakutambulisha kwa watu wakujue.
Amen.
Piga makofi. Wengine hawapigi makofi. Nakwambia ukweli. Yaani ukiona mama nimekuja hapa. Yaani wewe mama, sijui Mwambie asante kwa kunipaka.
Mafuta.
Umening'alisha.
Amen.
Nani anayekusema mwana wa Mungu? Sema unanipaka mafuta. Biblia inasema Bwana amenipaka mafuta, ameandaa meza mbele ya watesi wangu na kikombe changu cha furika. Manake mbaya anapokusema vibaya anakupaka mafuta. Ameandaa meza mbele ya watesi wako. My God, my God. Yaani unakula mbele ya maadui zako. Wao wanakula kwa macho, Wewe unakula na unashiba. Hey! Hey! Unajua wewe unalaa sana.
Amen.
Kidogo ulicho nacho unalizika na una furaha.
Amen.
Tenda mabaya, kipata kidogo manunguniko hadi asubuhi. Sema amina mwana wa Mungu. Sio kama unaelewa hiyo.
Amen. Amen.
Kwa hiyo naomba ujue kabisa. Anasema Bwana atamcheka maana ameona kwamba siku yake inakuja. Huyo mtenda mabaya, Biblia inasema Bwana atamcheka. Kwa nini? Kwa sababu ameona siku yake inakuja.
Amen.
Siku yake inakuja. Kumbe Bwana huwa anawacheka watenda mabaya. Hey. Bwana huwa anawacheka wanaokusema we vibaya. Bwana huwa anawacheka wanaokuzulia mabaya.
Amina.
We relax, kumbe Bwana anawacheka, wewe si ufurahi.
Amen.
Huwa unafurahi kweli? Utasikia utaniambia na mimi nakuja. Ukienda Bwana anawacheka wote, anasema wote wale wale. Unapofanyiwa mabaya Bwana nani ana Biblia hapa? Hebu njoo we mama hapo usome hii. Njoo hapa, kimbia hapa usome. Sio ukasema nimesoma mimi tu. Nataka usome huko. Njoo, njoo, njoo. Kimbia basi. Anajua kusoma hapo. Njoo mama, njoo. Njoo. Njoo soma mwenyewe hapa. Sikilizeni. Sema amina. Soma hii mistari niliyoweka alama hii miwili kuanzia 12 13. Wasomee. Sikiliza.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Asiye haki huinua mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno yake.
Asiye haki huinua mabaya juu ya wewe mwenyewe na kukusagia meno.
Bwana atamcheka, maana ameona kwamba siku yake inakuja.
Endelea. Bwana atamcheka. Bwana atamcheka maana ameona siku yake inafanyaje?
Inakuja.
Maana siku ya kufutwa, ya kukaushwa inakuja. Bwana yuko mbinguni anacheka. Unamfanyia mabaya mwenye haki, Bwana anamcheka. Nipe tu mama hiyo. Nitaka tu uthibitishe. Sio kana kama nimetungua tu, sijatungua, nimekwambia kitu cha kwenye neno kabisa. Kwa hiyo ukiona mbaya anakusagia meno, anafanya mabaya kwako, wewe relax. Kwa nini? Mbele za Mungu, Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi, anazunguka, anakacheka kanako kufanyia wewe mabaya. Kwa sababu kanaitomasa mboni ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anacheka, nikatoto aka jamani. Atoka Bwana. Hivi sio kama unaelewa wewe. Natamani wewe una feel kama ninavyo feel mimi.
Amen.
Ai! Sasa kiti chake nafikiri ni cha kuzunguka, na mimi nitapata kiti cha kuzunguka hapa.
Amen.
Na ninakwambia ukweli, mimi Bwana napenda kuyaishi kama niko mbinguni, sema. Kumbe niko duniani. Na itafika tu.
Amen. Amen.
Utaona kwa macho yako. Mimi nakwambia ukweli. Utaona kwa macho yako kabisa. Taweka kiti changu cha kuzunguka hapa. Nazunguka. Hata kama 300,000 nitanunua na mimi nizunguke.
Amina.
Sasa angalia, Biblia inasema watu wote sisi tuko kwenye mkono wa nani? Kwenye kiganja cha Mungu. Maana yake nini? Huyu mtoto anayezunguka kwenye kiganja cha Mungu, hapa anakaona katoto kengine kametokea njia isiyojulikana, kanakuja kanamchokoza yule ambaye Mungu anamwangalia. Biblia inasema anamtomasa mboni yake. Yaani yule mbaya anapokufanyia wewe ubaya, Biblia inasema anaitomasa mboni ya jicho nani? La Mungu. Sasa wakati anaitomasa kanagusagusa na kidole chake kwenye jicho la Mungu. Sema amina.
Amina.
Mungu anacheka. Ndio hapa andiko hili. Anasema Mungu anamcheka, maana anaona siku yake inakuja, imekaribia. Kwa hiyo Mungu anazunguka kwenye kiti pale. Anajitahidi kufumba jicho ili asimwangalie mwenye haki wake, anakacheka tu kale kale, Bwana nitakufuta bwana, toka bwana. Hebu mwache. Kwa sababu anapokuchezea wewe, anamchezea Mungu, jicho lake anachafua chafua na michanga. Mimi nakwambia ukweli, ndio picha hiyo uielewe leo. Anamchezea Mungu. Mwambie Bwana wewe, unataka nifumbe nisimwangalie mwenye haki wangu? Mimi sifumbi bwana. Ukiona nimekufuta hivi ndio unakufa wewe. Haya toka. Kanaendelea kucheza na wewe. Vile anavyoendelea kukunyamba zaidi, Biblia inasema Mungu anamcheka.
Amina.
Waambie wanao kusema waje wengi ili wafutwe tu kwa mara moja. Unajua wakati mwingine unaweza ukakasirika. Kama Mungu mwenyewe anacheka, maana anawadharau wala kufanyia mabaya. Ai, Mungu mzuri.
Amina.
Amani yetu ipo nyumbani mwa Mungu.
Amen.
Haya anasema wasio haki Wamefuta upanga na kupinda uta, wamwangushe chini maskini na muhitaji, na kuwaua wenye mwenendo wa unyofu. Upanga wao utaingia mioyoni mwao Upanga wao utaingia mioyoni mwao wenyewe. Maneno waliokusema muda ule tukaomba hapa yawarudie wao wenyewe. Upanga wao utawarudia wao wenyewe. Utaingia mioyoni mwao wao wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema upanga wao utaingia mioyoni mwao wenyewe na nyuta zao zitawavunjikia, zitavunjika kwao. Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio na haki wengi. Tuishie hapo. Lakini pointi yetu 11 anasemaje? Bali wenye upole watairithi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani. Kwa sababu tuko kwenye sehemu ya nini? Ya upole wa moyo. Uwe mpole wa nini? Tumalize eti Zaburi ya 147. Haya maandiko ni muhimu sana uyajue. 147 mstari wa 6. 140 mstari wa 6. Biblia inasema hivi: Bwana huwategemeza wenye upole, huwaangusha chini wenye jeuri. Bwana huwategemeza, Bwana huwatunza, Bwana huwalinda, Bwana huwafurahisha, Bwana huwapa amani wenye upole, bali wenye jeuri wanafanyaje? Wanashushwa. Je, wewe ni mpole wa moyo? Wengine wasema, wewe ni mpole wa moyo? Bwana atakutegemeza. Nampenda Yesu wa Galilaya, nampenda Yesu. 149 mstari wa 4 Zaburi. Kwa kuwa Bwana awalidhia watu wake, huwapamba wenye upole kwa wokovu. Kwa kuwa Bwana awalizia watu wake, huwapamba wenye upole kwa wokovu. Anakupamba. Tunaposema wokovu, naomba uelewe, ni kuokolewa kutoka katikati ya shida yako uliyo nayo, au katikati ya mahangaiko, mateso, hukumu, magonjwa. Bwana atakuokoa.
Amen.
Ili ile hukumu ya magonjwa isiwe juu yako, hukumu ya hali mbaya isiwe juu yako, hukumu ya mateso isiwe juu yako. Bwana atakuokoa.
Amen.
Sema Bwana atawapamba kwa wokovu.
Amen.
Kile kilichokuwa kinakutesa sana, mwisho wa maombi haya kifutike.
Amen.
Nasema kifutike katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Wafilipi 4:5. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Upole wenu na ujulikane na watu. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yu karibu. Unasemaje mwana wa Mungu? Usipoonyesha upole, Bwana atakapokuja na wewe hatakuchukua. Kwa nini hujatengeneza mahusiano mazuri na Bwana kwa njia ya upole wa moyo? Kwa lazima utengeneze mahusiano mazuri na Mungu kwa njia nini? Ya upole. Ndio maana anasema kwamba upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Uwe mpole, usiwe na jeuri. Na upole wako sio wa nje, uwe wa ndani. Wangapi wamesema amina? Wabarikiwe katika jina la Yesu. Tito 3 mstari wa kwanza hadi wa 3, lakini nitaenda pointi yetu mstari wa pili. Sema amina. Halo. Hivi Tito tuko naye hapa? Basi sikiliza anachokuambia huyo Tito. Sema amina. Uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wagomvi, Wawe wema, wakionyesha upole wote kwa watu wote. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana. Maana yake sasa, kama zamani tulivyokuwa hatuna akili tuliishi namna hiyo, leo haipaswi kuchukia, kuchukizana, husuda, ugomvi, wivu, hasira, faraka, uzushi, haitakiwi. Amseme amina. Si ndio nakwambia? Haipaswi. Uwe mpole.
Amen.
Sio limetokea kitu tayari. Wewe tayari uko duniani kule kule ulikotoka. Ndio maana nasema zamani tulikuwa hatuna akili. Kwa hiyo ukiona unaendelea hayo mambo, maana yake tafsiri yake hauna. Kwani nimesema mimi? Nimesema mimi? Nani? Sio sisi, neno. Neno la Mungu. Yesu mzuri. Yaani aliyeimba nimeonja utamu wa Yesu. Hai, tamu we. Nime. Hai. Au tamu we, tamu we, tamu we. Nimeonja nikisemwaga nje nakimbilia madhabahuni. Nasikia amani narudi. Na wewe kwako. Mlango huo uko wazi, haufungwi na kufuli. Ukiona umesemwa huko, kimbilia madhabahuni, Baba nimesemwa, anakutuliza. Kibaya zaidi hapa, ukikanyaga tu mlango ule, amani inaingia. Kwa nini? Kwa sababu hapa ni shalom. Hapa ni amani. Manake uvuvio uliovuviwa hapa ni wa amani. Umekosa amani, ukiingia tu hapa amani imesharudi. Mimi nimeshuhudia kwa watu wengi, hata kwa mimi pia, sijui kwa
Amen.
wewe hujawahi kosa amani huko ukaingia hapa ukapata amani?
Amen.
Shuhuda huyo amejipatia tu amani, sasa hana shida. Sio yeye tu, hata mwanaye amekuja juzi. Sema amina. Naye amejisikia kuwa na amani ya moyo. Ai! Na wewe na amani katika jina la Yesu. Hata huyu amejisikia kuwa na amani. Uongo mama? Si una amani? Si upige makofi mengi. Sasa kweli ukiacha amani unatafuta mambo mabaya. Uwe na amani. Na kwenye amani ugonjwa unakimbia. Sema amen.
Amen.
Mahali penye mvurugo, mchafuko, mambo mengi yanakuwa juu yako, yanakuzonga zonga. Mimi ndo naenda kumaliza, mwana wa Mungu. Kwa hiyo nikasema nitasimama kwenye namba 2, mstari wa 2, si ndio? Ambao unasema hivi: wasimtukane mtu yoyote, wasio wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole wote kwa watu wote. Habari ya upole ndio hii ambayo ninaifundisha leo. Maliza Yakobo 1 mstari wa 19 hadi wa 24. Na hapa ninaomba kama nyinyi kina mama mnisikilize. Sema amina. Anasema hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Ai! Wamama oye!
Oe.
Ehe. Wamama oye!
Oe.
Huku kumelala, huku kundi B. Wamama oye!
Oe.
Ngele nitoage tu hivyo hivyo, haina namna. Wamama oye!
Oe.
Hebu sema Yesu mzuri.
Yesu ni mzuri.
Si urudie kwa sauti kuu basi jamani.
Yesu ni mzuri.
Anasema huyo Yesu, hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Maanake kama ulikuwa ukisikia unakasirika, unaanza kusema haifai. Tulia, kuwa mpole wa moyo. Bali muwe wepesi wa kusikia. Mkisikia msio wepesi wa kusema.
Na hawa ndio watu wanaopewa siri za watu. Wakisikia jambo wanalitunza, sio wepesi wa kuropoka. Sema amina. Lakini wamama wengi ni wepesi wa kuropoka. Yaani akisikia jambo kwa mwenzake, kwa mwingine, kwa mwingine. Haifai. Ukisikia jambo usiwe mwepesi wa kusema, wala usiwe mwepesi wa kukasirika. Hivi imagine anakuja mtu, nimemfumania ndugu yako, nimemfumania. Anakuja mume wangu anamwambia, ulikuwa wapi? Nimepata habari zako. 1 2 3. Umesikia tayari. Ukisikia kaa tafakari, uwe mpole wa moyo, usikurupuke. Nasema wengi wanakurupuka, wanakuwa wepesi wa kusema na wanakasirika. Haipaswi kuwa hivyo. Hawasemi amina, maana anajua kweli bana, mimi nikisikia hapo halilali. Wengine sasa wamejitungia majina, wanaita friji hali nini? Haligandishi. Mimi nimesikia nikauliza nini maana yake ya friji haligandishi. Maana yake kumbe mtu akisikia kitu kimeenda. Haipaswi. Ukisikia usiwe mwepesi wa kusema. Kaa kwanza kimya. Tafakari. Kisa hizi watu wengi mafriji. Friji. Sio friji ndio moyo. Jamani watu dunia wana majina. Friji ndio moyo. Hawana namna ya kutunza siri. Nakwambia shogangu leo wamekusema, wamekunyamba. Shoga naye huyo kavaa kibwebwe mbio. Anaacha, tulia kwanza. Wenda ndio unaenda kilio chako, kifo chako kiko pale wamekuandalia. Kwa tulia, tafakari. Unaanza kupanga mipango. Aliyenisema mimi kwanza hana kazi ya kufanya. Hatua ya kwanza namtoa kwa sababu hana kazi. Ananijadili mimi, yeye hana kazi ya kufanya. Hatua ya pili, mimi nimemzidi level. Huwezi ukamsema mtu ambaye hajakuzidi level. Ukiona unasemwa wewe level yako iko high, iko juu. Na ndio maana wale wenye level ya juu huwa wanasemwa sana. Yaani hata kama hawapo, huku watu wanatengeneza stori za kuwasema. Nakwambia saizi kamekuwa kana jeuri. Sijui kwa sababu kana elimu, kataona na elimu yake hatukasaidii. Wewe uko juu zaidi yao.
Amen.
Nasema uko juu zaidi yao.
Amen.
Ai. Mtu amekukalia na kuzungumza wewe. Wewe ukisikia mwambie asante, nashukuru. Mwambie waendelee. Waendelee kuniinua level nyingine. Maana ulikuwa mavumbini. Wakakusema ukapanda. Ukaendelea, wakakusema ukapanda. Sasa si bora zaidi usemwe.
Amen.
Wangapi wako tayari kusemwa? Siku zile nilisema hivi, watu wengine wakashindwa kuvumilia. Nikasema ngapi wanataka maadui wawe wengi kwao? Wakasemaje? Mimi. Adui amekuja, umeshindwa kuvumilia. Moyo ukalipuka. Sema amen.
Amen.
Unificha, unificha adui.
Atanipata
Uni.
picha picha mkononi mwake.
Uni. Tumalize hapo. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zingine. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo, maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyetazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Uliyenisikia leo, nimekwambia uwe mpole wa moyo.
Usiwe mwepesi wa hasira. Sasa usiwe msikiaji tu unasahau. Usikilize, utembee humo utaishi.
Amina.
Hawasemi amina wengine. Usikie, utembee humo, manake utende kile ninachokufundisha.
Amina.
Usiwe mwepesi wa kujibujibu, itakula kwako.
Amina.
Usiwe mwepesi wa hasira, itakula Kaa kimya, uwe mpole wa moyo.
Kwako. Amen.
Hapo vipi? Safi kabisa. Anasema mtu ambaye anasikia atendi ni sawa sawa mtu amechukua kioo akajiangalia, alipojiangalia, alipokiacha kioo akasahau sura yake ikoje. Ndio yule mtu anayesikia alafu atendi, akasahau sura yake ikoje. Unapojiangalia maana yake neno la Mungu ni kioo. Kama ni kioo, ninapokufundisha, kumbe hasira sitendi haki ya Mungu na hasira ya mwanadamu haitimizi mapenzi ya Mungu. Okay, ngoja niachane na hasira. Kumbe watu wakinisema nafanyaje? Nisiwe mwepesi wa kujibu. Sasa hivi nitakuwa si mwepesi wa kujibu. Neno limeshakuwa kioo kwako. Ukitenda manake sura yako unaikumbuka. Usipotenda umejiangalia kwenye kioo kisha umesahau sura yako, umeondoka. Hitimisho Petro wa kwanza. Na hii natamani wote wenye Biblia tusome. Maana hapa leo niko na wamama wote. Soma hiyo. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5, tutaishia hapo au utamalizia hadi wa 6. Someni wa mama hiyo wote kwenye Biblia. Soma. Yaani sio kimoyomoyo. Usomake tusikie. Soma twende. Wengine hajafungua. Twende hapo. Petro wa kwanza 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5.
Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wapo wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu.
Ndio. Safi na wahofu.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
Hapo sasa ndio tunapoanzia, ndio kwenye pointi yangu. Kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa wapi?
Kwa nje.
Kwa nje, Yaani kusuka nywele namna hii, umeona hivi?
yaani kusuka nywele,
Yaani huku ukisuka hivi usuke ndani, sio hivi. Na sio hivi kwamba usisuke, usuke, lakini kuanzie ndani. Maana mwingine akisuka anajigamba hata muondoka anabadilisha. Kama twiga yani ha. Mwingine akiwa na marasta anapiga hivi kabisa. Kujipamba kwenu kusio kwa nje, yani kusuka nywele,
kutia dhahabu
Kutia dhahabu, mapete, macheni, madhahabu,
na kuvalia mavazi,
Na kuvalia mavazi mazuri ya kupendeza kusiwe kwa nje,
bali kuwe utu wa moyoni
bali kuwe utu wa moyoni,
usioonekana
usioonekana katika mapambo yasiyoharibika.
katika mapambo yasiyoharibika,
Tafsiri yake ni nini? Maana yake kama kujipamba kwako ni kwa ajili ya Bwana, hautajidai, hautajilingisha. Cause amekupa Bwana, unamtukuza Bwana. Sema amina. Kuvaa lazima tuvae, kusuka lazima msuke, lakini kuwe kwa ndani, sio kwa nje. Lakini wengine wanatumia maandiko vibaya. Naomba leo niwafunue hapa. Haujazuiliwa kusuka nywele. Ila kinachozuiliwa anasema ufanye kwa ndani. Maana mtu akifanya kwa ndani hana majigambo. Haleluya.
Amen.
Hana majigambo. Yule aliyefanya kwa nje anafanya ili ajionyeshe kwa watu kwamba umeona, unaniweza, msuko wenyewe wa gharama huo. Msuko 30,000. Wengine wanasema tumetengeneza dread 50,000. Anasema kusiwe kwa nje bali kwa ndani.
yaani roho ya upole na utulivu
Yani hapo sasa ndio pazuri. Roho ya upole, ninakufundisha upole wa moyoni. Roho ya upole na utulivu. Umesikia jambo, acha papara, acha kukurupuka. Anatafutwa mwanamke anayejipamba ndani, mwenye roho ya upole na utulivu.
iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani mbele za, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Unasemaje hapo? Kumbe ukifanya haya, ukiwa ni mtu wa roho ya upole na utulivu, unampendeza Mungu. Nikasema ujumbe wetu unasema Mahusiano mazuri na Mungu. Hatua ya kwanza wa mama leo inabidi muijue ni kuwa na roho ya upole. Sema amina.
Amen.
Na utulivu.
Amina.
Hiyo ndio ina thamani kuu mbele za Mungu.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani,
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani. Yaani wanawake watakatifu wa zamani ndio wamejipamba kwamba ni wapole, ni watulivu. Hamjawahi ona zamani watu hata wanatembea hivi. Hadi saizi kuna masista wengine wameiga. Hey. Hawapo.
Wapo.
Yaani mtu mtakatifu, ndiyo baba, amina. Ila sio nje, inaanzia ndani. Sema amina.
Amen.
Isiwe ya nje, iwe ya ndani. Yaani unaposema amina baba, itoke ndani. Sio amina baba ndani unamng'onga. Halo? Imekaa vizuri hiyo? Roho ya upole na utulivu. Wewe una roho ya upole? Una utulivu? Ukisikia jambo. Ukisikia jambo, wangapi wanatulia?
Natulia.
Siku nitajifanya mimi chizi tu hapa. Ngoja. Ngoja tu. Haya mafundisho lazima yawe na matendo. Nitajifanya tu chizi, najitoa ka akili. Alafu nawakorofisha. Alafu nione utasikia mtani, baba saizi amechoka. Mimi naambia kweli, hayo mambo yapo. Lakini kumbe mnajaribiwa pasipo nyinyi kujua. Saizi bwana hatumuelewi. Saizi bwana amekuwa hivi na hivi. Alifanya kwa sababu wanatafutwa wenye roho ya upole na utulivu.
Amina.
Kama wanawake wa zamani walivyojipamba. Anamalizia sala anasemaje?
waliomtumainia Mungu na kuwatii waume zao,
Waliomtumainia Mungu na kuwatii waume zao.
kama vile Sara alivyomtii Ibrahim
Kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana.
akamwita Bwana.
Wewe mume wako unamhitaji?
Muita baba.
Wewe baba fulani njoo.
Kwa ukimwita baba fulani haifai.
Sara alimwita mume wake Bwana, sema amen.
Amen.
Akamwita Bwana. Si nimesema hivyo? Au nimekosea kusoma? Soma tena.
Kama vile Sara alivyomtii Ibrahim akamwita Bwana.
Akamuita Bwana au akamuita mume Bwana? Hebu hiyo iweke vizuri. Ni mstari wa 6.
Ehe.
Kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu, akamuita Bwana. Nanyi ni watoto wake mfanyapo mema wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Oh, ni sawa. Kumbe akamuita Bwana. Manake alimtii mume wake, kisha kwenye ule utii akaenda akawa anasema na nani? Na Bwana. So kama haumtii mume wako, hata ukisema na Bwana ni hapo simekaa sawa. Lakini turudi tu pale, wewe mume wako unamuita gani? Tukiachilia hilo tu, hilo limeshatuelewesha. Wewe mume wako unamuita gani? Wewe Isaka njoo. Unamuitaje?
Namuita baba.
Wangapi wanasema baba? Baba mtu au baba? Maana kuna baba Junior. Kuna baba Junior, wewe unamuitaga baba vipi?
Baba Abigail.
Umeona? Baba Abigaili. Kabla baba Abigaili alikuwa anaitwa nani?
Tulikuwa.
Eh?
Kabla ya hapo nilikuwa naitwa Mama Tulumbe.
Yeye alikuwa anaitwa baba nani? Ulikuwa unamuita nani? Yeye.
Nilikuwa namuita Baba Tulumbe.
Baba, kuna mtoto Tulumbe.
Hapana, tulikuwa tunaitana tu hivyo, mtoto wa imani baba tukampata Abigaili.
Hiyo itabidi ujifundishe.
Tulumbe ni mtoto wa kiume, kwa hiyo tulivyompata tukampata mtoto wa kike binti Abigaili.
Kwa hiyo mlikuwa mmejiwekea kwamba sisi mlikuwa mna maono makubwa, piga makofi.
Maana kwa
Yaani hebu na wewe, hebu tumefundishwa kitu, naanza kujitabiria kwamba mtoto wangu nitamuita fulani, naanza kutembea humo. Hello? Lakini mimi nataka jina la baba, usite baba fulani. Pale tulifundishwa na mtumishi mmoja akasema unawaita watu wangapi? Baba fulani, maana yake unawaita watu wawili. Unamuita mume wako, unamuita na mtoto wako. Kwa anapokuja haji peke yake, anakuja na mtoto wake. Sema mwita kama imagine mimi unaniita Baba Junior. Maana umeita baba nimekuja. Junior naye na mama.
Simama mahali. Kwa kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, bali kwa ndani, kwa moyo wa upole na utulivu.